Inaonekana ni wazi kwamba huenda rapa kutoka nchini Tanzania wa kuitwa Roma Mkatoliki ni mfuasi mkubwa sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema, na amekuwa akikifuatilia chama hicho kwa ukaribu zaidi kwa kila ambacho kinakuwa kinaendelea, na amekuwa akiwafuatilia viongozi wake mmoja badala ya mwingine na kufahamu mwenendo mzima wa chama cha Chadema. Na yote hii inajidhihirisha kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 22 mwezi wa kwanza Januari mwaka 2025. Ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa chama cha Chadema kufanya mkutano mkuu wa chama hicho na kuweza kumteua mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema, na aliyeteuliwa kwa sasa kuwa mwenyekiti wa chama hicho ni Tundu Lissu. Na yote ni baada ya siku ya jana Tundu Lissu kupata ushindi mnono kabisa katika kura ambazo alipigiwa dhidi ya mpinzani wake ambaye alikuwa ni Freeman Mbowe. Sasa kinachojidhihirisha na kuleta majibu kwamba huenda Roma akawa ni mfuasi wa chama Chadema ni kutokana na kile ambacho amekuja kukireact kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kufanyika kwa uchaguzi na Lissu kuibuka mshindi na Lissu kuwa mwenyekiti mpya katika chama hicho. Kupitia kwenye ukurasa official wa Instagram wa Roma Mkatoliki ambao anatumia kwa jina la Roma Zimbabwe, Roma alikuja kutanguliza na video ambayo ikimuonyesha Freeman Mbowe akiwa pamoja na viongozi wengine wa chama cha Chadema, alafu akisikiliza wimbo wa Roma Mkatoliki ambao unapatikana kwenye albamu yake ya Nipeni Maua Yangu. Hii ni video ambayo inaonyesha viongozi tofauti wakiwa wanafurahia na kusikiliza wimbo au mziki wa Roma Mkatoliki. Na kwenye video hiyo Roma alikuja kuisindikiza na caption ambayo inasomeka: "Thank you for your service, Mr. Chairman. You are the God and the icon in this game. We love you, Freeman. Endelea kuishi mzee wangu." Siku chache kabla sijaachia mua wa Nipeni Maua Yangu, Freeman alitembelea nyumbani kwangu na tukachoma nyama na tukafurahi pamoja. Nikamsikilizisha ngoma and blessed it. He loved the art and the delivery. So to all, gusa achia tuende kwao sasa, tuondoke baba. Alafu mwisho akamaliza kwa kuandika #hiphop, alafu mwisho akaweka emoji ya kombe kwa maana akimaanisha ni ushindi. Sasa hichi ambacho Roma amekuja kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtaja kwamba Freeman Mbowe ni GOAT kwenye hii game, lakini pia vile vile ni icon wa siasa, na akimwaga sifa nyingi kwa viongozi wa Chadema, na hii imekuja kuaminisha watu wengi na wengine waendelee kuamini kuwa Roma Mkatoliki ni mfuasi mkubwa wa chama Chadema, na amekuwa akifuatilia kwa ukaribu chama hicho kwa kila ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia vile vile amekuwa na ukaribu na viongozi wakubwa wa chama hicho, kwa mfano Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu amekuwa ni watu wake wa karibu ambao wamekuwa mara nyingi wakifika nyumbani kwake na wamekuwa wakipata moja baridi moja moto, kuzungumza pia, kufanya mazungumzo hapa na pale na kubadilishana mawazo pia, na maisha yanakuwa yanasogea. Lakini pia wewe binafsi unaonaje kuhusiana na Roma Mkatoliki? Unaamini kwamba Roma Mkatoliki ni mfuasi wa chama Chadema na amekuwa akiwapiga debe viongozi wa chama Chadema, au ni mwanaharakati ambaye amekuwa akipaza sauti kwa ajili ya kuweza kuwasemea Watanzania kama ambavyo amekuwa kwa muda mrefu akisema yeye yupo kwa ajili ya Watanzania na wala hayupo kwa ajili ya chama fulani? Kwa taarifa nyingi zaidi endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa kila siku na kila wakati.